Thank you very much, Kamche Menza. Now, tension is high in Suyan village in Samburu North after two people were shot dead by bandits. The Tuesday attack, which left two other people seriously injured, with residents choosing to flee their homes in fear of more attacks. The bandits are said to have made away with 350 cows and 275 goats and sheep. Locals now want the government to intervene, citing that the menace is threatening their very existence and the economic progress of Samburu County.
Watu yuko nje hapa tu amekufa yote. Sasa jameni, tafanya nini? Na alikuwa amefanya sisi kung'anya sisi ma kila kitu, ile faraja sisi yote ile ya kung'anyang'anya watu funduki, kweli ameng'anyang'anya sisi. Tulikuwa na bado na baki tu kubeba mafunduki ya msituni, bunduki ya msituni ndio nakuja kuua sisi hapa.